Waheshimiwa wabunge, nimuite sasa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Halima James Mdee aje awasilishe hoja ya kamati.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya kamati inayoshughulika na hesabu za serikali za mitaa, naomba kutoa taarifa ya shughuli za kamati za mwaka 2003 ambayo inatolewa chini ya kanuni 136 kanuni ndogo ya 15 ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yote ya kamati iingie kama ambavyo imewasilishwa. Nitakachokisoma hapa ni summary tu ya taarifa yetu. Tangulizi. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya njema na fursa kukutana leo ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 136(15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha mbele ya bunge lako taarifa ya mwaka ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa kuhusu shughuli zilizotekelezwa kwa kipindi cha kuanzia Februari 2023 hadi 2024 ili ziweze kujadiliwa. Uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji. Mheshimiwa Spika, baada ya uchambuzi wa kina wa taarifa ya hesabu zilizokaguliwa za mamlaka ya serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha 21/22 mnamo tarehe 2 Novemba 2023, kamati ilipata fursa ya kipekee ya kuwasilisha kwenye bunge lako tukufu taarifa yenye jumla ya mapendekezo 13. Taarifa hiyo pamoja na mapendekezo yake ilijadiliwa kwa kina na bunge na hatimaye kupatikana kwa maazimio ya bunge ambayo serikali ilielekezwa na bunge kuyafanyia kazi. Ni matarajio yetu serikali imebeba kwa uzito wake yale maazimio ambayo bunge hili lilipitisha mwezi Novemba na imeanza kuyafanyia kazi maazimio husika. Mheshimiwa Spika, uwasilishaji wa taarifa katika mkutano huu wa bunge.
Mwenyekiti, hebu subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge mnaozungumza, tafadhali tumieni sauti ya chini ili mwenyekiti asikike, ili muweze kuchangia hoja mkiwa mmesikia taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, uwasilishaji wa taarifa ya kamati katika mkutano huu wa bunge utajikita zaidi kwenye eneo la force account kama ifuatavyo. Chimbuko la force account. Mheshimiwa Spika, force account ni mchakato ambapo kazi zinafanywa na idara au wakala wa umma kwa kutumia wafanyakazi wake na vifaa ama kwa ushirikiano na taasisi nyingine yoyote ya umma au binafsi. Kifungu cha 64(5) cha Sheria ya Ununuzi wa Umma ya mwaka 2011 na kanuni ya 167(1) ya Kanuni ya Ununuzi wa Umma ya mwaka 2013 GN namba 446 kama ilivyorekebishwa inaainisha masharti yanayoweza kuhalalisha matumizi ya force account. Mheshimiwa Spika, tunatambua kuwa bunge lako tukufu lilipitisha sheria mpya ya ununuzi wa umma. Taarifa yetu inafanya rejea ya sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2011 na marekebisho yake mbalimbali kwa kuwa ndiyo sheria iliyotumika wakati wa ukaguzi wa hesabu za halmashauri kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2022. Sababu za kutumia force account. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 64(5) cha sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2011 na kanuni zake za mwaka 2013 kama zilivyorekebishwa pamoja na mwongozo wa PPRA uliotolewa tarehe 22 Mei 2020 imeeleza mazingira yanayolazimu taasisi nunuzi kutumia njia ya force account katika utekelezaji wa miradi mbalimbali. Mazingira hayo ni kama yafuatavyo. Mosi, itumike kwenye kazi ndogo zilizotawanyika na ziko katika eneo la mbali ambalo kampuni za ujenzi zilizohitimu haziwezi kutoa zabuni kwa bei nzuri. Mbili, kazi zinatakiwa zifanyike bila kutatiza au kukwamisha shughuli zinazoendelea. Tatu, Kunapotokea jambo la dharura ambalo linahitaji utekelezaji na uangalizi wa haraka. Nne, madhara yasiyoweza kuzuilika katika kukwamisha kazi hubebwa na vyombo vya ununuzi kwa mamlaka ya umma, yani procuring entities, kuliko kwa mkandarasi. Tano, taasisi nunuzi ina wafanyakazi wenye sifa zinazotambuliwa na vyombo husika vya kitaaluma ili kutekeleza na kusimamia kazi zinazohitajika. Sita, matengenezo au ujenzi ni sehemu ya shughuli ya kawaida ya taasisi nunuzi. Utaratibu huu, Mheshimiwa Spika, ulianza tokea mwaka 16-17. Mheshimiwa Spika, ili kulisaidia bunge lako kupata uelewa mpana wa utekelezaji wa miradi kwa kutumia utaratibu wa force account na hatimaye kuweza kushauri serikali kufanya maboresho pale yanapohitajika na kusahihisha pale ambapo yako mapungufu, katika kipindi cha tarehe 15 na tarehe 24 Januari 2024 kamati ilikutana na kufanya mahojiano na halmashauri 21. Halmashauri hizo ni zifuatazo: halmashauri ya Nzega, halmashauri ya Uyui, halmashauri ya Kaliua, halmashauri ya Tanganyika, halmashauri ya Mpimbwe, Mpanda, Nsimbo, Mlele, Lindi, Nachingwea, Mtama, Kilwa, Newala, Nanyumbu, Mji Masasi, Mlimba, Ulanga, Malinyi, Mvomero, Morogoro na mwisho Namtumbo. Matokeo ya uchambuzi wa taarifa hizi. Mheshimiwa Spika, serikali ilifikia uamuzi wa kutumia njia ya force account ili kupunguza gharama za ujenzi. Njia hii imetumika katika utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa shule, hospitali, vituo vya afya, zahanati na majengo ya ofisi za makao makuu ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo, CAG alishafanya ukaguzi wa ufanisi kuhusu ufuatiliaji na usimamizi wa miradi iliyotekelezwa kwa kutumia njia ya force account katika sekta ya elimu katika kipindi cha mwaka 16-17 hadi 19-20. Ripoti hii ilitoka mwezi Machi 2021. Katika ripoti hiyo, mapungufu kadhaa yalibainika ikiwa ni pamoja na usimamizi hafifu wa miradi wa mamlaka zinazohusika, rasilimali finyu ya kuweza kusimamia miradi husika, gharama kubwa za mafundi ujenzi, kutokuzingatiwa kwa muda wa utekelezaji wa miradi na uimara wa mradi. Mheshimiwa Spika, baada ya kufanya mahojiano na halmashauri 21 tulizozizungumza hapo juu, mapungufu yafuatayo yalibainika. Moja, gharama za utekelezaji wa miradi zisizoakisi uhalisia. Mheshimiwa Spika, dhamira ya serikali ya kutumia njia ya force account ni kupunguza gharama za utekelezaji wa miradi. Hata hivyo, uchambuzi wa kamati umebaini kukosekana kwa thamani halisi ya gharama za utekelezaji wa miradi kwa kuwa taarifa nyingi zilizowasilishwa mbele ya kamati zimeonyesha kuongezeka kwa gharama za miradi katika miradi mingi tofauti na gharama zilizoainishwa na BOQ. Ufafanuzi umeainishwa katika jedwali namba 3, nitalifikia huko mbele na mtasikia. Aidha, kumekuwa na tatizo la kutokujumuishwa kwa gharama za usimamizi na ufuatiliaji zinazotumika na halmashauri wakati wa utekelezaji wa miradi kwa njia ya force account. Vile vile, gharama za kutekeleza miradi kwa njia ya force account haitolewi kulingana na uhalisia wa mazingira ya halmashauri inayotekeleza mradi na bei halisi zinapopatikana katika maeneo hayo. Halmashauri zote nchini zimekuwa zikipewa kiasi sawa cha fedha. Upungufu wa wataalamu wa kada ya uhandisi, ukadiriaji wa majenzi na usanifu majengo katika halmashauri. Mheshimiwa Spika, sheria ya ununuzi wa umma, kanuni zake na miongozo yake imeelekeza kuwa utekelezaji wa miradi ya force account unahitaji uwepo wa wataalamu ili kuhakikisha miradi inasimamiwa kwa weledi na kwa mujibu wa taratibu zilizoweka. Kamati imebaini kuwepo kwa upungufu mkubwa wa wataalamu wanaohitajika katika usimamizi wa miradi kama wahandisi, wakadiriaji majenzi na wasanifu majenzi. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika ripoti ya CAG ambayo nimeeleza hapo juu Ya ukaguzi wa ufanisi wa force account iliyorejewa ilionyesha kwamba hadi kufikia mwezi Mei 2019 kulikuwa na wataalamu wenye sifa 213 tu kati ya 859 wanaohitajika, sawa na asilimia 24.8 tu. Upungufu huu ulichangiwa kwa kiasi kikubwa na uanzishaji wa TARURA ambapo wahandisi 419 sawa na asilimia 62.2 kati ya wahandisi 632 waliokuwepo kwenye halmashauri na ofisi ya Rais TAMISEMI walihamishiwa TARURA, ombwe ambalo serikali haijaliziba mpaka sasa. Kukosekana kwa wataalamu wanaohitajika imelazimika watumishi wa kada ya elimu na afya kusimamia miradi ya ujenzi. Mheshimiwa Spika, mchanganuo wa idadi ya wahandisi, wakadiriaji majenzi na wasanifu wa majengo waliopo katika mikoa mitano ni kama inavyoonekana katika jedwali hili. So, Mheshimiwa, hapa nitafanya uchambuzi wa wataalamu katika halmashauri dhidi ya idadi ya miradi ya force account waliotakiwa kuisimamia. Halmashauri ya wilaya, tukianza na Madaba DC. Madaba DC wana mhandisi ama injinia mmoja, wana mkadiriaji majenzi, wana wahandisi wawili, makadiriaji majenzi mmoja, idadi ya miradi ya kusimamia ni 62. Na Mtumba DC ina wahandisi wawili, ina makadiriaji jenzi mmoja, ina msanifu wa majengo mmoja, anatakiwa kusimamia miradi 143. Katika mkoa mzima wa Ruvuma, kwa ajili ya muda tu nimetoa mifano michache, kuna wahandisi 14, wakadiriaji majenzi 6, wasanifu wa majengo 3, wanasimamia miradi 372. Mkoa wa Lindi, Ruangwa DC, wahandisi watatu, wakadiriaji majenzi mmoja, miradi ya force account anayotakiwa kusimamia ni 140. Liwale DC, mhandisi mmoja, mkadiriaji mjenzi mmoja, miradi ya force account 91. Kilwa DC, wahandisi wanne, mkadiriaji mjenzi mmoja, miradi 157. Halafu mnategemea miujiza. Tabora, Kaliua kuna wahandisi wawili, wakadiriaji mjenzi mmoja, wasanifu wa jengo wawili, miradi ya force account 141. Nzega kwa mheshimiwa hapa kakangu yule mwingine, lakini sio huyu, wahandisi mmoja, wakadiriaji majenzi mmoja, miradi 115. Uyui, wahandisi wawili, makadirio ujenzi mmoja, miradi 119. Mkoa mzima wa Tabora una wahandisi 19, wakadiriaji wajenzi watano, wasanifu majengo watatu, wanatakiwa wasimamie miradi ya force account 812. Mnategemea kutatokea muujiza. Halmashauri ya Tanganyika, mainjinia wanne, wakadiriaji wajenzi mmoja, miradi 169. Mpanda hali kadhalika wanne, mainjinia majenzi mmoja, miradi 169. Swala hili liko kwenye Nyasa DC, Masasi, Mtwara, na hii ni sampling. Halmashauri 21 zinatoa reflection ya halmashauri nyingine 184. Mheshimiwa Spika, jumla kuu kwenye hizi halmashauri zote zenye mikoa mitano, wahandisi 79, wakadiriaji majenzi 24, wasanifu wa majengo 7, miradi ya force account 3167. Mheshimiwa Spika, Kutofanyika kwa tathmini ya mahitaji ya miundombinu muhimu kabla ya utekelezaji wa miradi. Mheshimiwa Spika, kabla ya utekelezaji wa mradi wowote inatakiwa kufanyika tathmini ya kina juu ya mahitaji ya miundombinu muhimu katika eneo la mradi kama miundombinu ya barabara, maji na umeme. Kwa ufupi, kamati imebaini kuwa taasisi na idara za serikali haziwasiliani, hazishirikiani na kutokuwa na mpango wa pamoja wa utekelezaji wa miradi. Hakuna connectivity. Nilisema last time, serikali ni moja, haizungumzi, kila mmoja anafanya lake, matokeo yake miradi inakwama. Ubora usiokidhi vigezo wa miradi inayotekelezwa kwa force account. Mheshimiwa Spika, mwongozo kuhusu usimamizi wa mali za serikali na marekebisho yake ya mwaka 2019 uliotolewa na Wizara ya Fedha umefafanua kuhusu muda wa matumizi ya mali za serikali ikiwemo majengo, mashine na vifaa. Mchanganuo huo kwa mujibu wa kiambatanisho namba 3 cha mwongozo huo ni kama inavyoonekana katika jedwali namba 2. Jedwali namba 2 inasema hivi: nyumba ya makazi inatakiwa iishi miaka 50, shule inatakiwa iishi miaka 75, hospitali inatakiwa iishi miaka 60, ofisi inatakiwa iishi miaka 50, mashine miaka 15, samani miaka 5, vifaa ofisi miaka 5 na mambo mengine mengi. Mheshimiwa Spika, ukaguzi uliofanywa na CAG katika miradi iliyotelekezwa kwa njia ya force account umebaini ubora hafifu wa miradi hiyo, hali ambayo inatishia kutotimiza umri ambao uko kwa mujibu wa takwa ya kisheria ya kuishi kwa mujibu wa mali za serikali. Ukiukwaji wa hatua za kitaalamu za ujenzi. Mheshimiwa Spika, miradi mingi imejengwa bila kuzingatia hatua za kitaalamu za ujenzi kutokana na haraka wa kukamilisha miradi husika ili kuwahi muda wa mwisho wa utekelezaji ulioweka, hali inayopelekea kukiuka hatua muhimu za ujenzi na kupelekea miradi kukosa ubora. Mheshimiwa Spika, ukaguzi uliofanywa na CAG katika baadhi ya miradi umebaini baadhi ya majengo kuweka nyufa kabla ya kukamilika, milango na madirisha kudondoka, marumaru kupasuka na kuweka vishimo na baadhi ya kuta za madarasa kusagika. Mapungufu haya yanatokana na ukiukwaji wa taratibu za ujenzi, ukiukwaji wa mwongozo na utekelezaji wa miradi kwa kutumia njia za force account. Mheshimiwa Spika, mwongozo wa matumizi ya force account umeeleza juu ya majukumu ya kila mdau katika utekelezaji wa mradi husika. Kuna kamati ya ujenzi ambayo inahusika na masuala mazima ya kusimamia shughuli za ujenzi. Kuna kamati ya ununuzi inahusika na masuala mazima ya ununuzi. Vile vile kuna kamati ya mapokezi na kukagua vifaa ambayo inatakiwa kuhakikisha bidhaa zote zinazowasilishwa ni ya kiwango na ubora ulioainishwa katika mkataba. Mheshimiwa Spika, baada ya kukutana na baadhi ya halmashauri zilizotekeleza miradi kwa kutumia njia ya force account, kamati imebaini kuwa kamati tajwa hapo juu hazikuundwa na baadhi ya maeneo kamati zilizoundwa hazitekelezi majukumu yake kama inavyotakiwa kutokana na kukosekana kwa wataalamu kama ilivyoelekezwa katika mwongozo, pamoja na maafisa masuuli kutozishirikisha katika mchakato wowote pale inapotokea kamati husika zipo. Ukiukwaji wa taratibu na miongozo iliyowekwa kwa kiasi kikubwa kumesababisha miradi mingi kutofikia viwango vinavyohitajika. Ukiukwaji wa miongozo ya TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa TAMISEMI ilipeleka kiasi cha shilingi bilioni 100.58 kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari mpya 214 ambazo zilitarajiwa kujengwa kwenye majimbo yote nchini na shilingi bilioni 30 zilizopelekwa kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari mpya za wasichana kwenye mikoa 10. Yaani shule moja katika kila mkoa, na ilianza kwenye mikoa 10 kupitia utaratibu wa uendezaji wa elimu ya sekondari nchini SEQUIP. Katika utekelezaji wa mradi huo, tarehe 2 mwezi wa 12 2021, Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa mwongozo wa matumizi ya fedha hizo za mradi, ambapo Gharama ya ujenzi katika shule ya sekondari katika majimbo ilikuwa ni shilingi milioni 600 katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ilihusisha milioni 470 ambayo ilijumuisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 8, maabara ya sayansi 3, jengo moja la utawala, maktaba moja, chumba cha ICT moja, vyoo 20 vya wanafunzi, yani wavulana 10, wasichana 10, matanki mawili ya maji, kila tanki 10,000, lita 10,000, nguzo ya kuweka tanki moja na ujenzi wa miundombinu ya kunawia mikono na miundombinu ya kuvuna maji. Aidha, awamu ya pili ya mradi ambao bado haijaenda itarajiwa kutumia milioni 130 ambayo inajumuisha nyumba ya walimu na vifaa vya ICT. Mheshimiwa Spika, serikali ilipanga kutumia jumla ya shilingi bilioni 24.038 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya SEQUIP katika awamu ya kwanza. Hata hivyo, wakati wa utekelezaji wa miradi hiyo, gharama halisi zilizotumika ni tofauti na kilichokadiriwa. Vile vile, baadhi ya miradi haijakamilika na inahitaji nyongeza ya fedha kama inavyoonekana katika jedwali namba 3. Mchanganuo wa miradi kimkoa. Mkoa wa Katavi ilitakiwa ipewe bilioni 2.8 na ilipewa bilioni 2.8. Kiasi ambayo imetumia mpaka sasa ni bilioni 3.347, ambayo sasa hivi ni tofauti peke yake ya milioni 527. Kiasi ambacho Katavi inahitaji ziada ni milioni 285. Kwa hiyo kwa Katavi peke yake kuna nyongeza ya milioni 812 kama mkoa. Tabora walipewa bilioni 9.4, mpaka sasa wametumia bilioni 10.1, tofauti 643 milioni. Nyongeza wanaoiomba ndugu zetu wa Tabora ni bilioni 1.2, ukijumlisha walichokiongeza pamoja na nyongeza ni bilioni 1.8. Lindi walipewa bilioni 3.29, walichotumia mpaka sasa ni bilioni 3.4. Walichokiongeza ambayo tofauti yake na ile waliopewa ni milioni 187. Nyongeza ambayo wanaiomba kukamilisha ni milioni 407. Jumla kwa mkoa wa Lindi ziada ni 595. Ukija Mtwara ziada ni bilioni 1.2. Ukija Ruvuma ziada ni bilioni 1.3. Sasa Mheshimiwa Spika, hapa tunajiuliza, wenye shida ni TAMISEMI wanaopanga mipango na BOQ yao, hatuna wataalamu. Wenye shida ni mikoa na halmashauri, pesa zinapelekwa wanapiga, ndio maana hazitoshi. Hili ni jambo ambalo linatakiwa liangaliwe kwa umakini na uzito wake. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla serikali imetumia jumla shilingi bilioni 26.5 mpaka sasa, ambayo ni fedha kutoka serikali kuu na mapato ya ndani kwa ajili ya kutekeleza mradi katika mikoa mitano waliotakiwa watekeleze kwa bilioni 24. Lakini makadirio ya jumla sasa yanaonyesha kwamba pamoja na nyongeza ile bilioni 2 katika hiyo mikoa, wanaomba ziada bilioni 3.3 ambayo inafanya ziada ya jumla ya mikoa hii mitano kuwa bilioni 5.8. Mheshimiwa Spika, sasa twende kwenye uchambuzi wa halmashauri kadha wa kadha ili mjisikilize hapa. Tulisema tutataja mpaka mnyooke. Tukianza Katavi, Tanganyika DC walipewa 470 wakatumia 557 shule za SEQUIP. Tukija Mpanda walipewa 470 wakatumia 575. Tuje kwa ndugu zetu wa Lindi Nachingwea DC walipewa 470 na pale tunaambiwa huku kusini kuna Dangote wakatumia 718. Yaani kwa mantiki ya kwamba 470 ya serikali, mapato ya ndani 46, kuna nyingine 11 michango ya wananchi, milioni 191 wanaomba waongezewe. Ukija Kilwa DC 470 walipewa, wanaomba ziada milioni 146. Nguvu za wananchi zilikuwa milioni 32, wametumia ama wanahitaji kutumia mpaka mradi ukamilike milioni 648. Ulanga DC walipewa 470 kukamilisha mradi, wanaomba nyongeza ya 160, mradi mzima utagharimu milioni 630. Hali kadhalika Mvomero walipewa 470, wameomba 241 ziada, mradi wa 470 unatakiwa ukamilike kwa milioni 711. Lakini Morogoro hiyo hiyo tuna Mlimba, mradi wa 470 wanaomba ziada 139, wa mradi wa 470 utakamilika kwa milioni 609. Hali kadhalika Mtwara ukienda Newala 470 unakamilika kwa 629. Ukienda kwa brother wa Nzega TC, hii ndio ilikuwa ni kubwa kuliko zote, mradi wa 470 ndugu zetu wa Nzega wameugharamia. Hao walikuwa na bahati, wamepata hela zote kutoka serikali kuu. Kulikuwa kuna 470 ya SEQUIP, alafu kulikuwa kuna 379 ambao walikwenda kule bila maelezo, wao wakajiongeza wakaomba tumia ujenzi wa shule. Kwa hiyo mradi wa 470 ndugu zetu wa Nzega wamejenga kwa milioni 849. Tunaendelea kujiuliza, shida ni TAMISEMI, shida huku chini kuna upigaji. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa ujenzi wa shule za mikoa za wasichana, mwongozo umefafanua kuwa gharama za ujenzi wa shule za sekondari za wasichana ni shilingi bilioni 4, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 3 kimetolewa ikiwa ni awamu ya kwanza ya ujenzi kwa kila shule. Halmashauri ya Manispaa ya Lindi haikuzingatia mwongozo kwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 3.1 katika kutekeleza mradi kwa awamu ya kwanza ya shule husika. Lakini ndugu zetu wa Lindi hao wameiambia kamati bilioni 3.1 haijatosha, wanahitaji nyongeza nyingine kwa pesa ambazo zipo serikali kuu milioni 1.5. Kwa mradi ambapo wenzao wamejenga kwa kutumia bilioni 3, ndugu zetu wa Lindi wanataka kujenga kwa bilioni 4.6. Tunajiuliza, tatizo ni TAMISEMI kuna shida, tatizo halmashauri kuna upigaji. Tunataka majibu. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika kwenye vituo vya afya, Katavi mkoa walipewa bilioni 5.5, wametumia bilioni 6.2, tofauti ya gharama ni milioni 745, wanaomba nyongeza milioni 665, maana yake wanataka ziada bilioni 1.4. Tabora walipewa bilioni 5.6, wameshindwa kuzitumia, wanataka ziada bilioni 1.62. Lindi, kwa sababu ya muda inabidi niende faster. Lindi bilioni 5 hawajamaliza kazi waliotakiwa kufanya, wanaomba nyongeza milioni 1.125. Mtwara bilioni 5.75 wameomba nyongeza ambayo itakadiria milioni 691. Ukija Ruvuma walipewa bilioni 8.6, wametumia bilioni 9.2 ambayo ni tofauti na pesa waliopewa kwa milioni 593, na wao wanahitaji nyongeza milioni 718. Na kule kwa dadangu Jenista huko Ruvuma wanaomba ziada ya bilioni 1.3. Hoja yetu iko pale pale, shida ni TAMISEMI hamjipangi, hamjui mnachokikadiria, ama shida tunaibiwa. Tunahitaji majibu. Sekretarieti za mkoa kutokufuatilia utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Spika, ofisi ya katibu tawala wa mkoa ina jukumu la moja kwa moja kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo ya usimamizi. Hata hivyo, kamati imebaini Kutokufanyika kwa jukumu hilo kutokana na wataalamu hao kutoka mikoani waliofika mbele ya kamati kutokufahamu shughuli za utekelezaji wa miradi inayoendelea katika maeneo yao. Kwa ufupi, Mheshimiwa Spika, ndugu zetu wa ofisi ya RAS, na hii tunaisema ili muelewe, inawezekana wengi wanaajiriwa kwa kazi ambazo hawajui wanatakiwa wafanye nini, hawana majibu. Kwa hiyo ni jukumu lenu kwenda kufanya tathmini ya kina, watu waweze kupewa kazi wanazoelewa wanatakiwa wakafanye nini. Maoni na mapendekezo. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya kamati yanatokana na changamoto na mapungufu yaliyoibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mapendekezo hayo yanalenga kuondoa mapungufu yaliyobainika katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa njia ya force account. Mapendekezo ya kamati ni kama ifuatavyo. Kuhusiana na uwepo wa ukomo wa gharama za miradi inayotekelezwa kwa kutumia force account, tunaomba Bunge liazimie kwamba serikali ifanye utafiti wa kina juu ya ukubwa wa miradi pamoja na gharama za miradi zinazopaswa kutumika katika utekelezaji wa miradi kwa kutumia njia ya force account. Aidha, serikali ihakikishe kanuni ya ununuzi wa umma inayotokana na sheria ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023 inajumuisha ukomo wa gharama ya miradi inayopaswa kutekelezwa kwa kutumia force account. Hamwezi kutumia bilioni 6 mnataka fundi mchundo atengeneze ghorofa. Gharama ya utekelezaji wa miradi zisizoakisi uhalisia. Mheshimiwa Spika, kwa miradi ambayo inatekelezwa kwa fedha kutoka serikali kuu, Bunge linaazimia kwamba: moja, serikali ifanye tathmini ya kina juu ya gharama halisi zilizotumika katika kutekeleza miradi kwa kutumia njia ya force account na kubainisha iwapo lengo lililokusudiwa kupunguza gharama limefikiwa. B, serikali ihakikishe gharama za usimamizi wa ufuatiliaji wa miradi zinajumuishwa kama sehemu ya fedha zinazopelekwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya force account. C, serikali ipeleke fedha za utekelezaji wa miradi ya force account kulingana na gharama halisi za maeneo. Kuhusu upungufu wa wataalamu wa kada mbalimbali, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe inaongeza idadi ya wataalamu katika halmashauri zote nchini zenye upungufu wa wataalamu hao ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa miradi na kuacha kuwatumia walimu, madaktari kama wasimamizi wa miradi ili waweze kutekeleza majukumu yao ya msingi, na kisha mtoe taarifa ya utekelezaji katika bunge hili. Kufanyika tathmini ya mahitaji ya miundombinu muhimu kabla ya utekelezaji wa miradi na ubora wa miradi. Bunge linaazimia kwamba: moja, serikali ihakikishe kila mkurugenzi anafuata taratibu za ujenzi kwa kutekeleza mambo yote muhimu kama upimaji udongo, tathmini ya mazingira, ununuzi wa vifaa vyenye ubora, kutumia mafundi wenye taaluma ya mradi husika na kuwachukulia hatua stahiki wote watakaokiuka taratibu hizo. B, serikali ifanye tathmini ya miradi iliyotekelezwa kwa kutumia force account na kukokotoa gharama za uchakavu wa miradi hiyo kama ilivyoelezwa kwenye mwongozo wa usimamizi wa mali za serikali, pamoja na kuchukua hatua kwa watendaji wote watakaobainika kutekeleza miradi chini ya kiwango. C, kuiomba Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, yani jicho letu sisi Bunge, maana serikali mnaweza mkazembea msifanye, jicho letu sisi Bunge kufanya ukaguzi wa kina juu ya ubora wa miradi iliyotekelezwa kwa kutumia njia ya force account kwa kuzingatia uhai wa miradi, yani economic life, kama ilivyoainishwa katika mwongozo wa usimamizi wa mali za serikali. Ni kuiomba ofisi ya ukaguzi kufanya ukaguzi wa kina kwa miradi yote yenye changamoto iliyotekelezwa kwa kutumia njia ya force account katika halmashauri ya Nsimbo, halmashauri ya Newala na halmashauri ya Namtumbo. Huku tumekutana na madudu, ndio maana tunataka mkaguzi aende akatupe jicho la ziada.
Kutozingatiwa kwa hatua za kitaalamu za ujenzi. Bunge linaazimia kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na sekretarieti za mikoa ihakikishe miradi yote inayotekelezwa katika halmashauri inazingatia hatua zote za ujenzi. Ukiukwaji wa mwongozo wa utekelezaji wa miradi kwa kutumia force account, Bunge liazimie kwamba serikali ichukue hatua stahiki kwa watendaji wote waliokiuka mwongozo wa utekelezaji wa miradi kwa njia ya force account. Halikadhalika, kuhusiana na ukiukwaji wa miongozo ya TAMISEMI, Bunge lihakikishe linasimamia na kuchukua hatua dhidi ya watendaji watakaobainika kukiuka miongozo iliyotolewa. Kwa hiyo TAMISEMI ilitoa miongozo, tunataka TAMISEMI ikafanye wenyewe uhakiki kwa wale wote ambao wamekiuka mwongozo wote kama ulivyo na sheria ya manunuzi tuliyoitaja hapa, wachukuliwe hatua. Kuhusiana na sekretarieti za mikoa, Bunge linaazimia serikali ifanye tathmini ya utendaji kazi wa ofisi ya makatibu tawala mikoa katika kusimamia miradi yote ya maendeleo katika mikoa yao na kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao watabainika kutotekeleza wajibu wao kikamilifu, hasa katika eneo la kusimamia miradi ya maendeleo. B, sekretarieti za mikoa zifanye ukaguzi wa miradi inayotekelezwa katika halmashauri zao na kuwasilisha taarifa TAMISEMI. Kuhusiana na miradi kutokamilika kwa wakati, TAMISEMI kwa kushirikiana na sekretarieti za mikoa isimamie kikamilifu kuhakikisha miradi yote iliyotekelezwa kwa kutumia force account ambayo haijakamilika inakamilika mapema. Mwisho, Mheshimiwa Spika, kwa kuhitimisha, tunakushukuru wewe binafsi, tunashukuru ofisi ya katibu wa Bunge, tunashukuru kamati, wajumbe wa kamati na makatibu wetu wote kwa kazi nzuri wanaoifanya. Tunashukuru ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa kazi nzuri inayofanya. Baada ya maelezo hayo, naomba sasa kutoa hoja. Bunge lako tukufu lipokee taarifa ya kamati ya hesabu za serikali za mitaa na likubali maoni mapendekezo yote ya kamati yetu kama yalivyo. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuwasilisha. Ninaomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Hoja imeungwa mkono. Asante sana mwenyekiti. Sasa kabla hujatoka hapo mbele, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Asante sana. Kwenye hayo makaratasi yako 3.3.5. Karibu na mwisho kwenye maazimio 3.35, ubora usiokidhi vigezo wa miradi inayotekelezwa kwa force account. Kwenye mapendekezo umeshafika hapo?
Ngoja.
3.35, ubora usiokidhi vigezo wa miradi inayotekelezwa kwa force account.
Hii ni summary sasa. Ya, ni summary.
Hukuweka hivyo.
Yeah.
Sawa, sasa kwenye haya maazimio kama ndivyo basi twende kwenye ile taarifa yako inayoingia kwenye taarifa rasmi za Bunge.
Sawa.
Inahusu mapendekezo na hapa kwenye 3.35 inayohusu ubora usiokidhi vigezo wa miradi inayotekelezwa kwa force account, kwenye Bunge linaazimia kwamba kuna A, B, C na D.
Ndio.
Kwenye C inasema kuiomba Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi.
Taifa ukaguzi. Yes.
Huko hapo kufanya ukaguzi.
Ndio. Yeah.
Sasa sisi Bunge haliwezi kuazimia kuiomba ofisi. Bunge linaazimia kwamba Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ifanye ukaguzi. Alafu hiyo ni C.
Sawa.
D, Bunge linaazimia kwamba Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ifanye ukaguzi wa kina.
Sawa, Mheshimiwa Spika. Nimepokea.
Asante sana. Kwa hiyo kutakuwa na hayo marekebisho, waheshimiwa wabunge, kwenye hii hoja ya kamati.
Sasa. Sawa. Asante.
Asante sana mwenyekiti.